I feel bad sana napoona watumishi wenzangu tukigombana. Najisikia aibu. Nikikutana naye, yani nikiingia mfano kwenye kanisa fulani, nikaanza kumkuta mtumishi anaanza kuhubiri hey, see, yani nitakachokifanya kama nimeenda na Biblia yangu, nachofanya tu ni hivi taratibu nikimbie. Kwa sababu gani? Sote sisi ni wa baba huyu na tunaitwa tukiwa na mapungufu kila mmoja kwa namna yake.
Mmoja.
Mungu anatukuta wengine tukiwa wazinzi, wengine tukiwa walevi, wengine tukiwa na hasira zetu, wengine tukiwa na madhaifu ya kibinadamu. Anatuchukua katikati ya wanadamu wenye madhaifu wengi. Tena una madhaifu kuliko yamkini wanadamu wengine. Anakupeleka kwenye chuo chake. Alafu anakuweka jina na anakuambia mtumishi wangu. Ukijua hicho kitu kama mtumishi wa Mungu, kwamba naye Mungu, hebu angalia, hakuna mtumishi aliyeitwa akiwa kamili. Uliitwa katika mapungufu hayo hayo. Sababu na wengine wanaotukana walikuwa na mapungufu kuliko hata unaowatukana. Lakini Mungu akakuvumilia na ujinga wako, na uchafu wako, na uharibifu wako, akakuita kwa mtumishi wake. Leo unasimamaje madhaifu? Leo unasimamaje madhabahuni kumpinga mwenzako? Tuache hivi vitu. Wengine mpaka tunawekeana sumu, wengine mpaka tunatengenezeana skendo, wengine wanalipa watu. Nafika sehemu tuko kwenye nyakati ngumu, mtu anaamua kulipa mabinti waende labda ofisini kumwangusha mtumishi. Vitu kama hivyo vya kawaida sana. Madhabahuni pamekuja kuwa pa ajabu sana. Mtu analipwa, anaweza akaamua nenda akatengeneza hizi hata kamera. Kana na kamera akaamua kuigiza, achukue video ili amtese yule mtumishi. Alafu wewe unajiita mtumishi wa Mungu. Mimi nikiletewa kesi ya mtumishi wa Mungu, hata kama nikoje, najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya. Na nikijisikia vibaya sana nitakwambia tu ninakuomba nenda rudi siku nyingine. Nakuja siku nyingine na kukwepa. Sababu sitamani kusikia mambo. Wote ni watumishi ambao tumeitwa tukiwa na mapungufu mengi tu, ila neema ya Yesu Kristo, neema ya Yesu Kristo ikatupa kuonekana kwa wakamilifu katikati ya madhaifu.
Amen.
Kama umuelewi mtumishi mwingine, kwa nini kuzungumzia vibaya? Umuelewi, nyamaza kimya, fanya ya kwako, umefanya ya kwako. Shamba lako limeota magugu, unaenda kumana shamba la mwingine ambaye shamba lake linatoa mahindi yamestawi. I feel very bad. Najisikiaga vibaya sana. Haleluya. Huwa najisikia vibaya sana. Naona aibu. Wengine kwenye TV, radio, shambulia mwingine, tukana. Na kitu cha ajabu, si tunahubirigi watu wasimame na Mungu. Na tunahubiri kwamba kuna siku ya mwisho. Alafu na watumishi wanasahau kwamba kuna siku ya mwisho kwao. Siku yoyote ana uwezo wa kuanguka akafa naye kama wengine wanavyofanyaje? Ya nini yote? Wengi anakushambuliana, wengine anaamua kuhaki mtandao mwingine, anawalipa watu pesa ili kuwatukana, ili kumtukana mtumishi mwingine. Vitu vya ajabu. Wengine analipia redio, haingie tu akatukane tukane fulani. Wengine madhabahuni kile mahubiri yake kila siku kumsema mtumishi mwingine. Ndio iliyoitiwa kazi, iliyoitiwa kazi ya Yesu iko wapi? Kuna wagonjwa wako wengi wanatumaini hapo kwa Mungu, wapo kanisani. Kwani usiwape neno lenye kuleta uponyaji kwao? Najisikiaga vibaya. Mimi najua, narudia, mimi namheshimu vijana wangu nimewafundisha. Mimi mwenyewe binafsi nikitaga wao wanaohubiri, mfano kama Arusha wako wengi sana wanaohubiri huko mtaani. Nikipita nikishuka kwenye gari na chochote, natoa sadaka. Na mimi natoa sadaka yangu. Na nikipita hapo kama ana waumini, kama na nafasi, unakuta anashangilia, hey, amen. Waumini waje hapo wahubiriwe neno. Kwa sababu gani? Najua ile kazi, hakuna kazi ngumu kama hii. Ni ngumu. Ni ngumu watu wa Yesu, ni ngumu. Niliwaambia juu ya habari ya chuo cha Mungu, nikianza kuwapa siri zilizopo kwenye chuo cha Mungu ni hatari.
Na niwaambie kitu kimoja, sisi watumishi wa Mungu tunapotokea katikati yenu, tunachukua vita yenu yote. Vita yako Grace ulionayo, Mary, Flora, Christina, nani, tunachukua vita yenu yote mlionayo. Kwa kama mna mapepo milioni yanayowapiga, maana kama mapepo yote tunawaleta kwetu sisi. Tunaanza kutandika. Boom, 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 boom. Tukishamaliza kutandika, tukirudi manyumbani kwetu, yanatusubiria pale getini. Ah, wewe si ulinipiga kanisani kwako? Sasa ngoja nikunyooshe. Anaingia ndani ya mke. Anaingia ndani ya nini? Inafika mtumishi utamani hata kuona nyumba yako. Shetani amemwingia mke hujapata ona. Inafika sehemu anaingia ndani ya mtoto. Mtoto anakuwa kahaba. Yaani utamani hata kuitwa mtoto, aitwe mtoto wako. Alafu na wewe muumini unanyanyuka, mtoto wa mchungaji mwenyewe ni kahaba, anakunywa pombe. Pasipo kujua mapepo yako tuliyoyapiga ndio yametoka kwetu yamekwenda kwa watoto. Hata kupiga goti wewe uanze kumwambia huyo mtoto wewe mchungaji huna. Tata mchungaji sila alizalisha kaachwa. Mchungaji anatuambia nini pale sasa hivi? Mtoto wake mwenyewe amezalishwa ameachwa. Pasipo kujua hilo jini lako, jini maabo umekuja nalo. Leo jini nini? Mchungaji kalipiga, nabii kalipiga. Baada ya kupiga limemwambia nani? Limemwambia mtoto wake. Mtoto wake limeshikwa sasa hivi, mtoto wake amekuwa kahaba. Alafu unafurahia. Sio kazi rahisi tunaifanya. Sometimes mnakuja machoni petu sisi watumishi wa Mungu. Hii ni siri ambayo acha niwafunulie leo. Kuna wakati mnakuja nyewe mna shida ya pesa, mna madeni, tunawaombea milango ifunguke na inafunguka kwenu. Tena pesa ya kuzidi ya madeni ulionayo. Hata kuleta fungu la 10 huna, sadaka shukrani hauna. Alafu angalia sasa, huyu mtumishi aliyekuombea si ajabu anakuombea milango ifunguke nyumbani kwake hata hana chakula. Si ajabu anadaiwa kodi na mwenye nyumba anataka kumzalilisha kwa kufanyaje? Kwa kufungia vitu vyake ndani. Wewe unabakia tu, jamani leo nabii amenitabiria, ameniombea. Leo jamani nimebarikiwa na ibada ya leo. Yaani acha tu. Hata sadaka yako uliyotoa umetoa. Na sadaka nimetoa, acha tu kabisa. Na sadaka yako unakuta ile buku tena ile buku iliyokatika. Mchungaji akaenda nayo wapi? Mchungaji anaichukua anapeleka wapi? Dukani kununua nao mkate, hata aseme Bwana anakutukuza hata kwa hii nini? Kwa hii nini? Kwa hii sadaka ya buku niliyoipata, anunue jero soda hapo na mkate nusu. Hata ale kama ni bachelor, anaambiwa hii pesa ikubaliki. Na si ajabu asubuhi mpaka mchana amekuhudumia na familia yako. Umempa buku. Alafu mtumishi wa Bwana anaenda analala hapo. Anaimba tu nyimbo. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe katika safari. Anaimba mtumishi wa Bwana mpaka usingizi unakuja. Akinyanyuka hapo anaenda kwa Matedi kesho kufanya huduma. Fungua watoto wa Matedi, toa mapepo yote. Akimaliza Mama Tedi hapo ametoa jero. Anakimbilia hata kandoro kako wapi na maandazi ya 200 hapo yoze njaa. Maisha ya utumishi tena utani. Maana yake kuna kitu kimoja ambacho nataka nikiingize kwenye kichwa chako leo.
Amen.
Tambua thamani ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekupa kwenye maisha yako na familia yako. Mtunze, muombee, mbariki, mwezeshe.
Amen. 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 Amen.
Niwaambie kitu kimoja. Kuna muda mnakuja na machozi yenu. Baba, nakutamani pangama. Baba, baba. Baba anakubembeleza kwa upendo, anakupa maneno ya faraja. Baada ya hapo, baba mwenyewe sasa anaya kwake aliyojaa. Anaya kwake, anaingia chumbani. Baba Mungu uko wapi baba? Jitokeze baba. Jitokeze baba. Akimaliza anafuta machozi. Akija hapo nje, mwanangu una shida gani? Baba, nimelala njaa leo. Bwana atafanya njia. Anakuombea, milango inafunguka. Na ikifunguka ya kwako, yeye nyumbani kwake anaenda kulala dash. Hata kutoa sadaka yake shukrani huwezi. Sio rahisi. Sio rahisi. Kumbuka tunaitwa tukiwa kama wewe, nikiwa kama wewe, mwanadamu kama wewe, mwenye uhitaji kama wewe. Alafu Mungu anatuamini katikati ya wanadamu.
Anatupa kazi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Unanielewa? Najaribu kuonyesha thamani ya mtumishi wa Mungu ilivyo. Wangapi waliwahi kupitia mahali ambapo wanaona kabisa ni kama hakutakucha kesho, ni kama ndo mwisho wa maisha yake, hakuna kitakachoendelea tena. Yaani akifunga macho akifungua hivi, haoni tumaini tena. Wangapi? Mimi wa kwanza. Wengi tumeshapitia hilo eneo. Wengi tumepitia hilo eneo. Afa anakuja mtumishi wa Bwana, anasimama hapa anafundisha neno. Afa anakuambia Grace usijali, Mungu ananiambia utashinda. Alafu unashangaa umepata nguvu mpya, haujui imetoka wapi. Na sasa ajabu umekutana na marafiki zako wote, ndugu zako wamekushauri, wamekutia moyo, unasikia tu kama kucheka kwa nje lakini hauna amani yoyote. Lakini unashangaa neno moja la mtumishi wa Bwana linakuinua sehemu.
Oh, yeah. Amen.
Unashangaa unapata nguvu isiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Unaona kushinda tu.
Amen.
Unaona kushinda tu.
Amen.
Unaweza nawe energy anaitoa wapi? Hiyo nguvu anaitoa wapi? Ni wanadamu kama wewe. Kuna faraja utafarijiwa na kuna muda utafarijiwa hutaweza kumwamini, hutaweza kumsikiliza yeyote. Unaona kama anakupigia kelele. Anakuambia maneno mazuri tu, anakutia moyo. Lakini kuna muda unafika sehemu huwezi kumuelewa tena mtu yeyote. Lakini akitokea huyo man of God.
Amen.